Wanawake waliopo kwenye ndoa na mahusiano ya nje ya ndoa wameshauriwa kupunguza kupaza sauti za juu wanapotofautiana na wanaume zao ndani, kwani kimaumbile mwanaume ni mtu ambaye hapendi kupigiwa kelele, hivyo kupaza sauti kubwa inaweza kumfanya kuchukua maamuzi mabaya. Hayo yamezungumzwa na wanawake walioshiriki kongamano la Handeni Women Gala lililowakutanisha wanawake zaidi ya 180 wilayani Handeni mkoani Tanga, wakizungumzia changamoto mbalimbali zinazowakabili. Na hapa akitoa mada mmoja wa wanawake hao, Mariam Mwanilwa, akaeleza.
Jinsi wanaume walivyoumbwa wenzetu huwa hawapendi kelele. Sijui mnaelewa, hawapendi kelele wanaume. Sisi tunapenda kuongea. Yaani sisi ukiongea mpaka akujibu ndio roho. Kwa hiyo tujue katika mahusiano tunatakiwa tujue mwenzako anataka nini. Si ndio jamani? Ili tuendelee kuishi kwenye ndoa na familia zetu kwa amani na ushirikiano, tulee watoto wetu. Hasa nyi Wandele, nyi watoto wasichana nyie. Wasichana mnatakiwa muwe wavumilivu, lakini uvumilivu wa kiasi. Sasa hivi vijana wengi au kwenye ndoa watu wanauana. Wanaume wanaua wanawake, wanawake nao wanaua wanaume. Sasa kwa nini ifikie huko?
Akitoa somo kuhusu matukio ya wasichana wa kazi kufanya mauaji kwenye familia za matajiri wao, Sonia Magogo ambaye alikuwa mmoja wa washiriki amesema.
Kuna wanawake wanawatesa sana wale mabinti wa kazi. Unakuta binti wa kazi haruhusiwi hata kukaa kwenye meza kula chakula na familia. Lakini wakati huo wewe ni mama. Kile kitu ndugu zangu kinatengeneza sana chuki ndani ya wale mabinti. Mabinti wanajaa chuki, mwisho wa siku ndio matukio tunaona yanaendelea kwenye jamii zetu. Hivyo ni wasii wa kina mama wenzangu, wale watoto tunaoishi nao tuwapende kama watoto wetu wa kuwazaa.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Handeni Mariam Ukwaju alisisitiza wanawake wanaolewa na kukuta tayari kuna watoto wa wanaume kwenye familia zao kuhakikisha wanawatunza watoto hao kwa maslahi ya baadaye.
Kama tunalea watoto wa waume zetu tuwahudumie. Mimi nishakutana kwenye mitandao huku sana, wanawake tunasema wanawake tuna roho mbaya, unalea mtoto wa mume unamnyanyasa, si ndio jamani? Lakini huwezi jua kesho na kesho kutwa umezeeka. Mimi nishashuhudia watu wengi sana, kesho na kesho kutwa unazeeka, lakini wale watoto ndio wakafanya nini? Wakakusaidia. Tuwapende waume zetu, tushirikiane nao katika kutafuta mali. Mali pia ni za kupita tu, si ndio jamani? Mali ni za kupita. Tuwe watu wema, tutende haki.
Awali mwenyekiti wa Handeni Women Gala Amina Lisu amesema wameandaa kongamano hilo baada ya kuona kuna changamoto nyingi kwa wanawake na watoto kwenye jamii wanazoishi.
Changamoto nyingi zinakuwa zinawakumba kina mama, lakini pia zinawakumba watoto, mambo mengi, ukatili wa kijinsia, malezi, mara nyingi anakuwa analaumiwa mwanamama. Lakini tukaona kwamba tuje tupate mada tofauti tofauti, tujue sheria mbalimbali, endapo mwanamke anapata changamoto, je, aanzie wapi? Endapo mwanamke anataka kujikwamua kibiashara, anataka kuwa mjasiriamali, je, afanye nini ili aweze kuwa mjasiriamali au aweze kufanya biashara zake? Tukaona ni bora zaidi tukiwa na mada tofauti tofauti ili ziweze kutujenga sisi wanawake, kwa sababu wanawake ndo wajenzi wa familia, wanawake ndo walezi, wanawake ndo wapambanaji.
Wanawake zaidi ya 180 kutoka kada ya walimu, wauguzi, polisi, wajasiriamali na viongozi mbalimbali wa vyama na serikali wamehudhuria kongamano hilo na kutoa mada kuhusu masuala ya makuzi na mambo ya kiuchumi. Kutoka hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athumani, Mwananchi Digital.